Leo tunafanya kumbukizi ya hayati Shaaban Robert ambaye wanazuoni mnajua kwa na majina mengi, Shaaban Suleiman Juma Ufukwe, lakini jina mashuhuri Shaaban Robert, nguli na jabali wa fasihi ya Kiswahili. Kwa hakika anga la dunia ya Waswahili liliongezeka nuru Januari mosi mwaka 1909. Kuzaliwa kwa Shaaban Robert katika ardhi ya Tanzania ilikuwa jambo la heri na baraka kwa lugha ya Kiswahili. Hakuna ubishi kuwa juhudi zake zimechangia sana kukua kwa lugha ya Kiswahili, ambapo kwa hivi sasa Kiswahili ni moja ya lugha 10 duniani zinazotumiwa na watu wengi zaidi kati ya lugha 6,000 zinazotumika duniani. Kwenye vitu vingi tumeshika mkia duniani, lakini kwenye hili angalau sisi tuko katika 10 bora kati ya lugha 6,000 zinazoongea. Nguli Shaaban Robert ambaye ametoa mchango usio na hesabu nyepesi katika taaluma ya Kiswahili, nadharia za fasihi, mantiki, falsafa na utamaduni wa Kiswahili, alitawafu katika tarehe kama ya leo, tarehe 22 mwezi Juni. Hata hivyo, mimi natambua na naamini hata ninyi pia mnajua kuwa watu mithili ya Shaaban Robert huwa hawafi. Kwa mintarafu hii, ni imani yangu kwamba Shaaban Robert ambaye inajuzu kabisa kuitwa ni baba wa fasihi ya Kiswahili yu hai hadi leo katika fikra, mawazo na maono yetu.
Kwamba hiki ni kipindi kigumu kwako ambacho wewe kama katika wadhifa wako ni mtu mashuhuri sana, lakini katika mbali na hayo mashughuli umekubali kuacha shughuli zako nyingi muhimu sana kuja kutufungulia hafla yetu hii. Tunakukaribisha na kushukuru elfu mara. Kama mgeni rasmi, Kiswahili Development Limited kama ulivyoambiwa ni ambayo inajulikana kwa ufupi kama KIDEMARK. Kide ikiwa na maana Kiswahili Development, Mark maana yake maendeleo ya Kiswahili. Ni kampuni binafsi iliyosajiliwa rasmi na wakala wa biashara na leseni Tanzania BRELA tarehe 16 Disemba wa 2016 kwa mujibu wa ibara ya 15 ya sheria ya mwaka 2002 ya uanzishwaji wa makampuni Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, kampuni hii inajishughulisha zaidi na maendeleo ya lugha ya Kiswahili na utamaduni wake kitaifa na kimataifa, ikiwa imejikita zaidi katika ukuzaji wa utamaduni na taaluma ya lugha ya Kiswahili. Ama kuhusu swala la utamaduni, kampuni yetu imeonelea kwamba kuna haja ya kuunga mkono jitihada zinazofanywa na serikali yetu tukufu za kukuza utamaduni wa taifa letu. Kwanza, kwa kuwa sisi ni tunashughulika na Kiswahili zaidi kuliko kitu kingine, na pia tunashughulika na Waswahili, tumeonelea tuweke mkazo zaidi kwenye utamaduni wa Mswahili.